Katika nchi hii inasemekana kwenye mapori yetu kuna mifugo mingi sana ambayo sio ya kwetu. Heleni na nia nzuri kabisa ya kutaka kutambua mifugo tulionayo nchi hii kwamba ni mingapi na ni ya nani. Hakuna upigaji hapo.
Haina nafasi ya kukubaliwa. Huyo ni mchana mbao, hawezi kujua habari ya ng'ombe.
Ni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo hivi sasa vikao vya Bunge la Bajeti vinaendelea kwa mijadala mbalimbali, ikiwa ni zamu ya mawaziri katika sekta tofauti kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara zao kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Hii leo bunge hilo limeendelea na mjadala katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo iliwasilisha hoja ya kuliomba bunge kuidhinisha na kupitisha kiasi cha shilingi bilioni 295.9 bajeti ya wizara hiyo. Hoja nyingi zimeibuka, lakini kubwa ni juu ya uvalishwaji wa hereni za ng'ombe ambazo zimetajwa kuwa na upigwaji mwingi na unaokwenda kuwaumiza wafugaji nchini. Mmoja wa wabunge waliochangia hoja hiyo ni mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku maarufu Msukuma, ambaye amesema suala la hereni za ng'ombe ni mtego na kuna upigaji na utapeli unaokwenda kugombanisha wananchi.
Mimi nafuga ng'ombe. Nyinyi watafiti, wataalamu mliosomea mambo ya mifugo, mlianza mkaja hapa na mihuri ya kugonga, sio nyie, si nyie? Mkashauri tukiweka hivi tunapandisha thamani ya ng'ombe, mkagonga ngozi, mkaja mkavalisha bangili, mmekuja na hereni. Nataka niwaulize swali. Halafu mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatafuta takwimu sahihi za mifugo. Unaenda kuchukua wakala akufanyie takwimu ndo akukabidhi. Hivi hatuna wasomi waliojua waliosoma mambo ya tehama? Tunasomesha watoto wetu kwa kazi gani? Mnataka mniambie tulihesabu binadamu sensa yetu ya mwaka jana, kwa nini hamkuweka wakala? Serikali iliingia gharama bilioni 400, mkanunua vishikwambi, watu wakafanya kazi. Watoto wetu wamesoma tehama, hawana ajira. Mnaenda kuchukua mabilioni ya hela, mnamrundikia wakala yumo humu ndani ana roburobu, eti tufunge hereni. Nataka niwaulize swali. Mimi sipingani na maamuzi ya maagizo ya waziri mkuu. Tunaboresha, msinikoti vibaya. Hiyo hereni mnaoenda kuifunga nyinyi, sidhani kama mmefuga ng'ombe. Hivi ng'ombe zikigombana kule porini ikadondoka hereni, mtaniambia aliyepigana naye ni nani? Haya, ng'ombe zangu zikiibiwa zikaenda Mtwara kutoka Geita, mtanipigia msukumo usiende polisi, fata ziko Mtwara. Huu ni utapeli ambao mnataka kutuingiza, kutuchonganisha na wananchi. Mheshimiwa Waziri, usikubali huu mtego.
Itakumbukwa suala la hereni lilizua mjadala mkubwa katika bunge la mwaka jana, hali iliyopelekea waziri mkuu kusitisha zoezi hilo.
Swala la hereni hili limekuwa ni tatizo katika nchi hii. Wajikite sana katika kuleta sera ya namna gani tutaweza kuboresha mifugo yetu, wakaacha kupambana na wafugaji kuhusiana na swala la hereni. Huu ni ulaji tu wa watu, wametengeneza jamaa wakaleta hapa, wanataka kuja kusumbua nchi.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wabunge wametaka mabadiliko ya sera ya mifugo na uvuvi ili kuzifanya sekta hizo zinakuwa na mchango mkubwa katika taifa.
Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hebu pitia upya sera zako pamoja na sheria mbalimbali kwenye mifugo na uvuvi. Leo hii kelele zote tunazopiga waheshimiwa wabunge kumshauri huyu, anatumia sera ya mifugo ya mwaka 2006. Kweli Mheshimiwa Waziri? Tuko mwaka 2023. Sera ya mifugo tunayotumia ni ya 2006. Leo hii unatumia ilani ya uchaguzi ya 2020-25. Unatumia mpango wa taifa wa maendeleo 21-26. Kweli hii sera yako ya mifugo 2006 itakupeleka unakotaka kwenda?
Asia Gamba, Mwanzo TV.